Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo kwa kutupa ushindi, na pia Mr. President, umeniambia kijana wako nikupigie simu, nimetekeleza. Bado wewe kutekeleza ahadi yangu Mr. President.
Bwana, hicho ndicho alichokizungumza mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mudathir Yahya ambaye amefanikisha matokeo mazuri ya ugenini ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 2-1 ugenini nchini Ivory Coast ambapo walikuwa wakiminyana dhidi ya Guinea kwenye mchezo huo wa kuwania nafasi ya kufuzu katika michezo ya AFCON msimu wa mwaka 2025 ambapo yataenda kufanyika pale nchini Morocco. Moja kati ya mechi ambazo zilikuwa ngumu na kuwa pressure kwelikweli kwa timu ya taifa ya Tanzania, na nadhani wengi walikuwa wameshaanza kukosoa. Wale wengi ambao wana mioyo miepesi walikuwa wameshaanza kutoa matusi mazito kwelikweli. Sasa mchezaji huyu ambaye ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi katika timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Young Africans ni mmoja kati ya wachezaji ambao mara nyingi wanaiokoa kwelikweli timu ya Yanga, na leo sio Young Africans, ameiokoa timu ya taifa ya Tanzania, na amesema ya kwamba anamshukuru Mungu kwa kutimiza kile kitu ambacho rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo alimwambia bwana, leo utapokea simu, lakini ametimiza ahadi hiyo, amefunga bao. Kwa hiyo anamwambia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF atimize ahadi ile ambayo alimwahidi. Yaani president wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF alimwambia kwamba leo utapokea simu, nina zawadi yako, na Mudathir kafanya vile vile, simu kaipokea. Kwa hiyo anakuambia kwamba president, una zawadi yangu unaitaka. Moja kati ya mchezaji hodari kwelikweli, lakini pia hutoacha kumsifia na Feisal Salum Feitoto ambaye aliamsha hari baada ya kurudisha bao ambalo tulikuwa tukiongozwa kwa bao moja baada ya kupiga shuti kali matata. Wanakwambia leo ni Zanzibar Finest Feisal Salum pamoja na Tanzania Finest Mudathir Yahya leo wamefanya mambo mazito. Hao wote asili yao ni visiwani Zanzibar, na wanaiwakilisha vyema timu ya taifa ya Tanzania na wamefanya yale makubwa kwa timu ya taifa ya Tanzania. Ni wazalendo wa kweli hawa ambao wamemwaga jasho kwelikweli kuipambania timu ya taifa ya Tanzania. Lakini mmoja kati ya watu ambao walitabiri na hawakuwahi kukata tamaa na matokeo ya mchezo wa kwanza ambao Tanzania ilitoa sare dhidi ya Ethiopia, alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa soka Tanzania, mashabiki ambao wana maneno mengi kweli kweli. Mikoi Kisugu alisema ya kwamba Tanzania inakwenda kupata matokeo dhidi ya Guinea ugenini. Tanzania inakwenda kupata matokeo ugenini. Kisugu hakukata tamaa na alisisitiza. Mimi nataka umsikilize pia mmoja kati ya shabiki huyu ambaye ana mbwembwe nyingi sana akizungumzia. Mimi niseme kwamba Tanzania leo tumefanya makubwa, lakini msikilize Mikoi Kisugu alivyotabiri hapa.
Na Niger tunawafunga goli moja.
Njoo kwa huku Dismas, njoo kwa huku.
Tumeondolewa katika matumaini tulipocheza na Cranes ya nini ya Uganda.
Njoo kwa huku.
Kama unakumbuka, timu imetimia, tuna akina Samatta, akina Simon Msuva, Waganda walitufunga katika uwanja. Kwa hiyo kikubwa ni waambie wa Tanzania, ni kweli tumeumia na matokeo kwa sababu tulitarajia kupata matokeo mazuri. Tumepata pointi moja, ni kumshukuru Mungu na kuendelea na maisha mengine.
Ni kama tushaanza kujikatia tamaa hivi.
Hatuwezi kukata tamaa mechi ya kwanza. This is football. Kwenye mpira unaweza ukamshinda Ethiopia, lakini akija Guinea ukapata pointi tatu.
Akija Kongo ya Mayeye
Unaweza kupata pointi tatu. Na nimesema siku zote tukicheza ugenini tunacheza vizuri kuliko nyumbani. Bado natafakari na kujiuliza. Na ndio maana waandishi wa habari natoa ushahidi. Tumequalify 23 24 tukiwa Morocco tukicheza na Niger. Mechi ya mwisho ambayo tulitakiwa qualify tumecheza na Uganda tukafanyaje? Tukafungwa. Full squad. Bwana Samatta, Simon Msuva, timu yote. Lakini tukapotea hapa tukafungwa, nakumbuka goli moja. Tukaenda Niger Morocco tukapata goli moja, timu kafanyaje? Tukaqualify. Si wakati huu wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kupeana moyo ili kuhakikisha tunakwenda kushinda hii vita. Performance hakuna mtu ambaye aliokosa kuiona, kila mmoja amefanyaje? Ameiona. Kwa hiyo yeye atabeba namna imemridhisha awe kufanyaje, haikumridhisha. Lakini
Kwa wewe haijakuridhisha.
mimi nimesema performance nimeiona haikuwa nzuri ambayo Watanzania waliotarajia.
Kwa maana haujaridhisha.
Hatujaridhishwa kwa 100% na nini na performance. Lakini this is football, ndio mpira, kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zilifanyika ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani, lakini kudra imekwenda kuamua. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu.
Tunajipanga kwa mechi ambazo tunafanyaje?
Nakuja.
Kisugu, hapo kwenye kudra kuna ile kusema kwamba tumecheza vizuri, tumekosa kosa nafasi, kipa ameokoa, lakini sisi hata kucheza umesema mwenyewe hujaridhika hapo namna tulivyocheza.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Sahihi, na ndio maana hujaridhika
Mpira ni mchezo, kila mmoja amefanyaje? Ameona. Technical bench litarudi. Hii sio klabu, hii ni timu ya taifa. Mimi naamini kuna watu wengine wataongezeka na kuna watu wengine watafanyaje? Wataondoka.
hapo kwenye imani yako ya wale wa kuongezeka, unadhani nani pengine tukimpata pale itakuwa vizuri eh?
Ni kazi ya kitaaluma, tumwachie Mwalimu Mohamed Morocco. Ndio aliopewa dhamana kuwasimamia Watanzania milioni 60.
Lakini wewe unaamini wataongezeka?
Nimesema ni kazi ya kitaaluma, tuachie Mohamed Morocco aliyepewa dhamana kuwasimamia milioni 60. Sio? Katika nini? Katika mpira.
Lakini unaamini wataongezeka?
Nimesema ni kazi ya mwalimu Mohamed Morocco. Akiona kuna haki ya kuongeza, kuna hadhi ya kuongeza ataongeza, akiona hana sababu ya kuongeza ataongeza. Hatuwezi kuingia kwenye nini? Kwenye taaluma. Sisi kama mashabiki, kama sisi wa Tanzania, kazi yetu ni kujitoa kuja kuisupport. Niwapongeze sana Watanzania. Wamekuja kwa wingi, wameisupport timu yao, wamepata matokeo ambayo hawakutarajia kufanyaje kuyapata. This is football.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo kwa kutupa ushindi, na pia Mr. President umeniambia kijana wako nikupigie simu, nimetekeleza.
Na Niger tunawafunga goli moja.
Njoo kwa huku Dismas, njoo kwa huku.
Tumeondolewa katika matumaini tulipocheza na Cranes ya nini?
Njoo kwa huku.
Ya Uganda. Kama unakumbuka, timu imetimia. Tuna akina Samatta, akina Simon Msuva, Waganda walitufunga katika uwanja. Kwa hiyo kikubwa niwaambie Watanzania, ni kweli tumeumia na matokeo kwa sababu tulitarajia kupata matokeo mazuri. Tumepata pointi moja, ni kumshukuru Mungu na kuendelea na maisha mengine.
Ni kama tushaanza kujikatia tamaa hivi.
Hapo sasa kwenye
Hatuwezi kukata tamaa mechi ya kwanza.
tumemshinda Ethiopia, kuna kina Guinea na Congo.
This is football. Kwenye mpira unaweza ukamshinda Ethiopia, lakini akija Guinea ukapata pointi tatu.
Okay.
Akija Kongo ya Mayele
Unaweza kupata pointi tatu. Na nimesema siku zote tukicheza ugenini tunacheza vizuri kuliko nyumbani. Bado natafakari na kujiuliza. Na ndio maana waandishi wa habari natoa ushahidi. Tumequalify 23 24 tukiwa Morocco tukicheza na Niger. Mechi ya mwisho ambayo tulitakiwa qualify tumecheza na Uganda tukafanyaje? Tukafungwa. Full squad. Bwana Samatta, Simon Msuva, timu yote. Lakini tukapotea hapa tukafungwa, nakumbuka goli moja. Tukaenda Niger Morocco tukapata goli moja, timu kafanyaje? Tukaqualify. Si wakati huu wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kupeana moyo ili kuhakikisha tunakwenda kushinda hii vita.
Vipi performance imekuridhisha?
Performance hakuna mtu ambaye aliokosa kuiona, kila mmoja amefanyaje? Ameiona. Kwa hiyo yeye atabeba namna imemridhisha awe kufanyaje, haikumridhisha. Lakini
Swali langu liko kwako.
Kwa wewe haijakuridhisha.
mimi nimesema performance nimeiona haikuwa nzuri ambayo Watanzania waliotarajia.
Kwa maana haujaridhishwa.
Hatujaridhishwa kwa 100% na nini? Na performance. Lakini this is football, ndio mpira, kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zilifanyika ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani. Lakini kudra imekwenda kuamua. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu. Tunajipanga kwa mechi ambazo tunafanyaje?
Nakuja.
Kisugu, hapo kwenye kudra kuna ile kusema kwamba tumecheza vizuri, tumekosa kosa nafasi, kipa.